Pastor Paul Joshua, Glory Masanga, mkoa wa Kigoma. Oh, tufanye kazi ya Bwana, tusirudi nyuma, tusiogope. Oh, wacha wachawi wapigwe. Ni Kigoma ufufuo na uzima, lete wagonjwa viwete wanapona, umeshusha moto wachawi wanakimbia, wafu wanafufuliwa. Ni Kigoma ufufuo na uzima, shida mbalimbali tumeshusha moto wa Bwana, mapepo yanatimka, watu wanafunguliwa. Ni Kigoma ufufuo na uzima, lete wagonjwa viwete wanapona, umeshusha moto wachawi wanakimbia, wafu wanafufuliwa. Ni Kigoma ufufuo na uzima, shida mbalimbali tumeshusha moto wa Bwana, mapepo yanatimka, watu wanafunguliwa, ufufuo na uzima. Oh, Yesu ameleta Kigoma, akatazama sikia hii. Yesu katazama Kigoma tokea mbali, watu wanateswa wanahali, akaleta kanisa la Glory. Yesu katazama Kigoma, oh, tokea mbali, watu wanateswa wanahali, akaleta kanisa la Glory. Haki zao zimezikwa Kigoma, mali zao zimezikwa Kigoma, wachawi wanawatesa watu, kumbe Yesu kiboko yao. Oh, Yesu akaleta Glory, wachawi wapigwe, mapepo nayo yapigwe. Hakuna waganga kukaa, hakuna pepo kupumua, vyote vinapigwa. Yesu kutoa utukufu, mambo yote glory. Yesu anajitukuza glory. Oh, wote njooni, mukutane na Yesu Bwana. Oh, oh, glory, ufufuo na uzima, pale Kigoma Masanga, wote munakaribishwa. Oh, glory, Johnny, oh, Johnny wote. Pastor Paul Joshua, Glory Masanga, mkoa wa Kigoma. Oh, tufanye kazi ya Bwana, tusirudi nyuma, tusiogope. Oh, wacha wachawi wapigwe. Ni Kigoma ufufuo na uzima, lete wagonjwa viwete wanapona, umeshusha moto wachawi wanakimbia, wafu wanafufuliwa. Ni Kigoma ufufuo na uzima, shida mbalimbali tumeshusha moto wa Bwana, mapepo yanatimka, watu wanafunguliwa. Ni Kigoma ufufuo na uzima, lete wagonjwa viwete wanapona, umeshusha moto wachawi wanakimbia, wafu wanafufuliwa. Ni Kigoma ufufuo na uzima, shida mbalimbali tumeshusha moto wa Bwana, mapepo yanatimka, watu wanafunguliwa, ufufuo na uzima. Oh, Yesu ameleta Kigoma, akatazama, sikia hii. Yesu katazama Kigoma tokea mbali, watu wanateswa wanahali, akaleta kanisa la Glory. Yesu katazama Kigoma, oh, tokea mbali, watu wanateswa wanahali, akaleta kanisa la Glory. Haki zao zimezikwa Kigoma, mali zao zimezikwa Kigoma, wachawi wanawatesa watu, kumbe Yesu kiboko yao. Oh, Yesu akaleta Glory, wachawi wapigwe, mapepo nayo yapigwe. Hakuna waganga kukaa, hakuna pepo kupumua, vyote vinapigwa. Yesu kutoa utukufu, mambo yote glory.
Yesu anajitukuza glory. Oh, wote njooni ukutane na Yesu Bwana. Oh, glory, ufufuo na uzima, pale Kigoma Masanga, wote munakaribishwa. Oh, glory, Johnny, oh, Johnny wote.
Mtazamaji ambao umekuwa nasi kuangalia ibada hii nzuri kupitia TV yako, basi Mungu akubariki sana, kwa sababu Mungu pia leo anakwenda kuhusika pia na maisha yako. Najua una tatizo, una mahitaji kwenye maisha yako, lakini nikutie moyo neno moja kwamba amini. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na imani yako ndio itakuponya. Haijalishi shida yako umekaa nayo kwa muda gani, haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi nani alikufunga, ama haijalishi umekaa kwenye shida kwa muda wa kiasi gani. Amini uponyaji. Ukiamini uponyaji uko mbele yako, uponyaji uko kwenye sebule yako, uponyaji uko kwenye ofisi yako. Yesu ana umbali wowote. Nimeona watu wengi wakipona kupitia maombi haya. Nimeona vilema wakitembea, nimeona vichaa wakipona, nimeona matasa wakizaa, nimeona miujiza mikubwa sana Yesu akiponya watu. Ninaamini sasa wewe ni zamu yako pale uliko. Amini kwamba sasa hivi Yesu amekuja kwenye sebule yako. Amini Yesu amekuja kwenye nyumba yako. Amini sasa hivi, na ukiamini unapona. Unapona sasa hivi kabisa kwa jina Yesu Kristo. Basi tushiriki mimi na wewe maombi haya. Weka mkono pale ambako panakuuma, kama ni tumboni, kama ni kichwani, kama una pressure, weka mkono kwenye moyo wako. Kama huwezi kupata mtoto, wewe ni tasa ama una muda mrefu hujazaa, weka mkono kwenye mirija ya uzazi na utaona sasa hivi mirija ya uzazi inafunguka. Kama una kisukari, weka mkono kwenye moyo wako. Kama una ukimwi, amini kwamba hata ukimwi Yesu anaweza kuuponya. Weka mkono kwenye moyo wako. Na hata kama unaumwa miguu, weka mkono kwenye miguu yako. Sasa nataka nimuite Bwana Yesu kwa ajili yako, nimuite Roho Mtakatifu aguse maisha yako. Yeye anasema utuma neno lake na uwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao yote. Amini uponyaji, muamini Bwana Yesu. Pale fumba macho yako. Kama uko na familia yako, basi tushiriki maombi pamoja na familia yako, na utaona kuna nguvu za Mungu zitashuka ndani ya nyumba yako. Kama mtu ana mashetani na mapepo yatakimbia saa hizi. Kama mtu hawezi kutembea anatembea sasa hizi. Basi fumba macho yako nianze kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, Bwana Yesu umesema utuma neno lako na uponya na kuwatoa katika maangamizi yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tazama Mungu, huyo mama aliye na shida, huyo baba aliye na shida, huyo mtoto aliye na shida, Mungu nakuomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, gusa mwili wake pale alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto mkali ndani ya sebule, kila mamlaka za giza, kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uganga zilizofunga familia hiyo, ninaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaza moto kwenye sebule yako, navunja kamba zote shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kamba za magonjwa zilizokufunga ninazikata, kamba za utasa nazikata, kamba za ukimwi nazikata, kamba za kansa nazikata, kamba zote shetani, kamba za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nao akamshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Nami naamuru damu ya Yesu iingie kwenye mwili wako sasa hizi katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua na kuponya, na achilia uponyaji, na achilia uponyaji, na achilia muujiza, na achilia uponyaji. Pokea uponyaji, pokea, pokea uponyaji, pokea. Nafungua mirija ya uzazi, nafungua tumbo lako, nafungua kifua, nafungua mgongo, nafungua miguu, nafungua kichwa, nafungua mwili mzima, naifungua familia hiyo iliyofungwa muda mrefu, naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Na kuona wewe mwenye shida ya tumbo, Yesu sasa anakuponya, Yesu anakuponya. Wewe mwenye shida ya mgongo, naona uponyaji. Wewe mwenye shida ya macho, naona uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima kuanzia leo. Leo ya kuchanganyikiwa, uwe mzima na achilia uponyaji, uwe mzima kuanzia leo, uwe mzima katika jina la Yesu, amen. Basi ndugu mtazamaji, jiangalie pale uliko, angalia kwenye tumbo lako, Yesu ameshakuponya. Angalia mgongo wako, naona uponyaji, naona uponyaji, naona uponyaji uko juu yako. Wewe unapokuwa na shida ya miguu, angalia miguu yako, Yesu ameshakuponya. Wewe unapokuwa na shida ya kifua, umeshapona, umeshapona kabisa. Amini hivyo, na mimi naona uponyaji uko juu yako. Mungu akubariki sana sana sana, kwa kuwa wewe tayari umefanyika kuwa mwana wa Mungu.
Basi kwa maelekezo zaidi na kwa maombezi na ushauri, basi fika kwenye kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church, Ufufuo na Uzima. Tuko hapa Masanga, Kigoma. Ukitaka kuja hapa kanisani, kwa wale ambao wanaishi mjini, basi panda gari ambayo inakwenda Mwandiga, shukia kituo kinaitwa Mlole ama Uji Sekondari. Ukifika pale, basi utaulizia kanisa la Glory of Christ Ufufuo na Uzima, watakuelekeza. Ama ukifika idara ya maji, nyuma ya idara ya maji kuna jengo moja kubwa liko wazi. Ukifika pale, tuko pale masaa 24 tunaombea bure bila kutoa hata shilingi yoyote. Gharama yako ni miguu yako tu. Mungu atakubariki. Tuko hapo masaa 24 na njoo uone miujiza na maajabu na ishara za ajabu, Mungu akiponya watu, na wewe naamini kwamba utakuwa mmoja wao watu ambao watashuhudia kwamba Kigoma Bwana Yesu amekuja. Mungu akubariki sana.
Yesu katazama Kigoma tokea mbali, watu wanateswa wana hali, akaleta kanisa la Glory